Hivi sina mtani, mimi mtani Azam mfunga madishi na wale nani wale Tabora wale, sasa wanaitwa TRA, hao ndo watani zangu. Mtoto wa Mudi sasa hivi azi yake na Mungu huko Dodoma huko Dodoma Jiji, hiyo ndo azi yake. Mimi wewe Msenegali atoke wapi kaka?
Wameshusha Msenegali.
Unajua unaposikia Msenegali sasa na hapa Tanzania mtu kaenda kumchukua labda Idifu Dodoma huko. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wewe angalia kwanza juzi nilivyotambulisha Marcelo. Yeye anamshusha Kibabage kule. Unaona tofauti huo. Nimemtambulisha juzi nani, kuna kijana mmoja nimemwona hapa. Kuna mmoja nimemwona hapa anaitwa nani huyu?
Kamara.
Achana na Kamala. Nani? Achana na Damala. Kuna moja nimemwona leo hapa jina lake nimenitoka toka hapa. Lakini kwa unaona wao wanazurura tu kule. Kwa hiyo sisi hatutaki masiala.
Wameshusha watu.
Wameshusha watu kutoka wapi kaka? Ulimletaga mchezaji kwa mbwembwe kutoka kule Mamelodi Sundowns. Yule pale ana goli hata moja, tunaona kiingia uwanjani, tunaona anazurura tu na kaptula ndani. Kwa sababu ile timu ya ukoo ile ikitaka kutoka ile usajili akae babu akae mjomba akae shangazi, ila wasajili mchezaji kutoka wapi? Kwanza mchezaji mwenye akili zake hawezi kwenda kwa watoto wa Mudi. Kwa mfano kama huyo Okelo ambao Haaland. Sasa watoto wa Mudi si ndio walianza kumtaka hao ushazao. Mwisho wa siku Haaland kuja kuichungulia ile timu ya Kaushalam. Akaambia wewe mimi nataka kwa mabingwa kwa sababu yeye mwenyewe anataka kuonekana kimataifa. Sasa Yanga anakwenda robo finali, nusu finali anabeba kombe la goli. Mtoto wa Mudi anakwenda kupanda
Taratibu, taratibu. Yanga anaenda?
Yaani Yanga tunaitafuta robo finali, tuna uhakika 100% kuingia robo finali, tunaingia nusu, tunaingia finali, tunachukua kombe la Golden. Haya mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi Nina msimu huu, ligi mabingwa.
Hilo kombe mnalichukua msimu gani? Kwa kikosi gani?
Baba, hujaona kina Marcelo ndani, kina Depo hujaona ndani, unawapeleka watu Depo. Wewe chuma sita mashujaa mkopesha vyombo, unaona wale bonga joto ya moyo. Nimekwambia hivi, uwanja wa ndege na kwenda kubaki mimi peke yangu, mtoto wa Mudi kule kwenye vimbinyiko Mbezi, muda si mrefu anakwenda kupanda vimbinyiko kaka. Kwa sababu sasa hivi mpaka sasa hivi kwanza tushajitenga. Kuna timu ya makelele na kuna timu haina makelele, inatandaza soka tu. Unajua kuongea sana, sio kucheza mpira.
Simba mbovu
Watoto wa Mudi angalau mpira ukiisha, makelele kibao kaa kilabu cha Komoni. Lakini unaona sisi tunapiga pira winome, mtu anakula 6. Kama unavyojua kwenye elimu ya juu kule kama huwezi kumaliza shule bila kufika form 6. Haya mashujaa mkopesha vyombo kala ngapi? Kala form 6. Kwa hiyo unaona kuna siku tena kwa pira hili mtoto wa Mudi tarehe ngapi? Mwezi wa 3 labda asilete timu uwanjani.
Hapo tunakuja mwezi wa 3. Unaona kabisa kwa hili likikosi ambalo mko nalo, unalotamba nalo. Kwa mnyama yule. Huoni kama atakusumbua sumbua?
Kwanza nawaomba sana bodi ya ligi, mambo ya kugairisha tarehe mimi sipendi, kwa sababu mtoto wa Mudi itakuwa tumalizane mwezi wa ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 12. Mwisho wa siku alipomwona Kamara kule mbavu zimeenda upande. Yule golikipa mwingine sijui naye mwenyewe chupili chupili. Huyo huyo ajuza alodaka dhidi ya nani wale Mtibwa. Naye unaambiwa shati. Wakaipeperusha ile mechi. Sasa tutaki hiyo mechi hata ya mwezi wa 3 igairishwe tena. Mtoto wa Mudi na mtamani usiku na mchana. Yaani sifanye hata mazoezi mtoto wa Mudi kwa timu ile. Yaani siku labda silete timu na naomba tarehe atakayoipanga ya mwezi wa 3 iwe kama takamatia hapo hapo, hatutaki isogezwe tena mbele wala kurudishwa nyuma. Hapo hapo mwezi wa 3 tukamkande tena yule kocha yule, tukamfukuzisha kabisa. Hiyo mechi kwenda kumfukuzisha kocha yule. Kocha anaambia timu linapocheza uwanjani kakamata kichwa, sema Mungu wangu, hii timu ndio niende robo finali ligi ya mabingwa, Mungu wangu, mbona timu siioni? Yule kocha mwezi wa 3 tunaenda kumtimua, na kama mwezi wa 3 atafika Pasaka tulinaye na nguo alizokuja nazo sijui kama atazivaa zote kaka. Wewe angalia watu wanavyoonyesha. Hapa tunawafundisha watoto waje wajifunze pira kutoka kwetu kaka. Pira unaona pira Yanga sura, unaona upendo tu unatembea. Unajua kuna pira la upendo. Unajua kuna pira papatu papatu, pira kombolela na kuna pira upendo. Sisi tunatandaza pira upendo. Sio unaona mkopesha mabeseni, nishamkumbusha kwamba bwana wewe nenda katembeze mabeseni mtaani, mimi sikopi vyombo vyako. Yule mashujaa anaenda kukopesha vyombo.
Bwana nikushukuru sana.
Bwana sasa hivi safari kituo kinachofuata Al Ahly. Hiyo ina Al Ahly tunakwenda kumdufua, sio kumkanyaga, tunaenda kumdufua bali bado nyumbani kwake. Bwana waambie wananchi tunatandaza soka safi tu.
Safari ya Al Ahly.
Al Ahly kwa timu hili niliona mimi, kwa kosi hili nilishusha, watu wanagusa na achia tunaondoka. Watu unaona anaingia dakika ya kwanza ya pili anagusa na achia, unaambia tunanyanyua kwapa. Baba yule anaitwa Marcelo, msimuite Depo, anaitwa Marcelo. Anaingia dakika ya kwanza ya pili ya tatu anagusa na achia, tunanyanyua kwapa. Sisi wala la kitoto kaka. Kwa hiyo kuna watu mpaka sasa hivi Kuna mwezi wa tatu anaweza silete timu uwanjani. Ila Al Ahly nampa onyo kali. Aelewe kabisa 2026 tangia mwaka huu uanze. Timu ya kwanza kutia kombe kabatini Yanga, uongo kaka. Duniani kote zunguka kote. Ni Yanga na mwingine huyo ambaye amechukua kombe la AFCON juzi. Kwao ni timu mbili tu sasa hivi. Lakini ukimsikia mwingine, toeni taarifa kituo cha polisi amelitoa wapi hilo kombe. Tuko wawili tu sasa hivi 2026.
Na majirani zenu wenyewe wanaenda kimataifa kwenda kujisaka point.
Jirani gani kwanza mpaka sasa hivi debe tupo sasa hivi leo naambia ukisikia kichwa cha mwendawazimu ndio kile pale. Mpaka sasa hivi ukienda kuangalia kwenye kundi lao, kichwa cha mwendawazimu kimebeba timu zote zilikuwa kwenye kundi lao. Mpaka sasa hivi ukilipiga ile debe linagonga peke yake, to lina point hata moja. Alafu hiyo hiyo timu wamempa mkataba wenye kipengele kifungu yule kocha anakuambia waingize robo finali kwenye ligi ya mabingwa. Sasa wewe kocha unakubali, unaona timu yenyewe imebakiza michezo minne. Alafu ukiangalia kwenye debe tupu. Alafu timu ile inapiga pila kombolela, anaenda bwana, akiingia mtoto wa Mudi robo finali kwenye ligi ya mabingwa, sikio natembea uchi nchi zima mimi. Mtoto wa Mudi, pigeni mahesabu, muda si mrefu na kwenda kupanda vimbinyiko Mbezi. Tutakuwa tunapishana sasa. Mtoto wa Mudi ataelekea kwenye vimbinyiko Mbezi airport, kutakuwa kwa kwangu mimi peke yangu. Hatuwezi kuishi nchi hii kaka Kambale baba ndevu mtoto ndevu, haiwezekani. Kama unavyoona mimi namtambulisha Marcelo, yeye anamtambulisha Kibabage kule. Unaona utofauti huo? Alafu natamani alafu tegemee iende kaingia ligi ya mabingwa. Hivi ushawahi kuona mtoto wa Mudi anavyocheza yule kocha anavyokamata kichwa anasema Mungu wangu hii timu kweli jamani? Au mnanitafutia balaa baba. Mimi nashusha vyombo. Sio wala sijui. Nashusha Mimi na jirani, mimi jirani yangu sasa hivi kwa wawili tu Tanzania.
Jirani zenu wanashusha nini?
Sasa hivi Azam mfunga madishi na yule nani yule Tabora, hao ndio sasa hivi majirani zangu. Mtoto wa Mudi azi yake Dodoma Jiji, hata Dodoma Jiji ukiweka kwenye viwango Dodoma Jiji yuko bora. Mimi na jirani sasa hivi. Jirani gani? Jirani unaona kila mechi ikifika mara wanapeperuyo. Mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi kwanza kwenye range za ligi kuu Tanzania hayumo. Tena hata msimu huu kidogo anapowasajili akina Kibabage labda anaweza kukamata nafasi ya 8. Vinginevyo anashuka daraja yule. Kwa pira lile la makelele la jana pira kombolela. Unajua kwenye mpira miguu kuna pira uinome afu kuna pira kombolela. Mtoto Mudi anapiga pira kombolela kule. Sasa lile pira kombolela lile mimi sina jirani kwa sababu unaposema jirani, yeye mimi na Yesu ndio shiriki ligi ya mabingwa. Alafu Azam na nani Singida si ndio wako kombe la shirikisho. Wale kidogo kule wanaongea na vipointi point. Haya mtoto Mudi anashindwa hata na Singida. Singida na point kule kwenye kombe la shirikisho. Huyu ambaye yupo ligi ya mabingwa mtoto Mudi. Kama angalia sasa hivi. Dede tupu, alina hata point kika kama ndazimu kimebeba timu zote ziko kwenye msimamo wao. Alafu nasema mimi jirani yangu huyo. Mimi sina ujirani na hata kwenye utani toeni. Semeni tunapokutana nao wale sema tunakwenda kukutana na vibondo yetu aka Mwembe waoni aka shirika la ugavi. Danga lile sasa hivi linagawa tunaona ilivyorudi mapema Zanzibar kule. Kwa hiyo mimi sina mtani Tanzania hii, labda Azam mfunga malizi. Tunaona Azam tulivyopapatwana mpaka tukafika kwenye miguu ya mtu mzima. 130 zimepigwa juzi pale. Zile dakika kama mtoto Mudi atoboi pale. Unaona vijana wamepiga mpira unaambiwa mpaka dakika 130. Pale kama una mapafu unaweza ukashangaa unatema mato unatema bandama piu dakika 130 wewe unafanya mchezo nini? Angalau leo Depo kacheza nani? Okelo kacheza ngapi? Kacheza dakika 90. Mpanzu alicheza dakika ngapi? Dakika 30 ulimi huu ndala pia nje. Kwa hiyo sisi tuna wachezaji unprofessional wenye mapafu ya mbwa, wenye kucheza dakika zote. Mpanzu yuko hapa leo, huyo nani walikuwa wanamsajili kwa mbwembwe huyo nani? Nani yule tulikuwa tunamtakaga sisi yule? Huyu nani nini Zoa yuko wapi? Jana tumeona kashindwa kucheza zile ya wakatamiwa kule. Kwa hiyo mimi sina mpinzani katika Tanzania hii. Yaani mimi Azanga sasa hivi leta alaili bwana nitamdunda yule. Yaani kule kwake kule nenda kumpelekea pila la kutafuta robo finali na mkanyaga kijitahidi mpaka Kamasi kabugu kusare.
Waarabu hao.
Waarabu sasa hivi kama Wapemba tukoni wajaona kwenye AFCON kule. Nao walikuwa wanategemea kama mtu angeweza kudondosha hapo na ni kudondosha kombe pale. Unaona kanyonga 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 akakutana na mnyonge na mtu mnyongaji mwenzie. Unaona alivyomnyonga juzi. Kwa Waarabu unavyoingia uwanjani sasa hivi nenda kwa kujiamini. Ndio hiyo unaambiwa ukienda na ule msemo kwamba nyoka hana sumu ogako ndio unakuua, unamkanyaga Mwarabu mapema tu. Kwa ile Mwarabu tuchukulie kama nani, kama kisisimizi tu. Unaambiwa usiogope kubwa samaki uliza bei. Na nyoka hana sumu ogako nitamueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe.
Shukuru sana.